Kiwanda kizuri, ni kiwanda kizuri, lakini ni kiwanda ambacho kina wafanyakazi na viongozi ambao ni Watanzania 100%. Ni kiwanda kikubwa cha kiasi chake cha kuweza kuzalisha bidhaa ambazo zinaonekana sokoni nyingi ambazo zipo karibu Tanzania nzima, na wamefunga mitambo mizuri ya kisasa sana. Ukiingia kule kiwandani kuna vijana wako kule wengi wa Kitanzania ambao wanafanya kazi, maanake ni kwamba mchango wao pia katika soko la ajira ni mkubwa. Tarehe 10 ya mwezi huu wa 10 tunategemea kuzindua jarida maalum la uwekezaji katika mkoa wetu. Kwenye jarida lile imeelezea maeneo kadha wa kadha ambayo ni fursa za uwekezaji katika mkoa, lakini mazingira rafiki ambayo mkoa tumeweka, ikiwemo uanzishwaji wa dawati maalum la uwekezaji la mkoa. Dawati hili litakuwa linashughulikia wawekezaji tu wanaokuja ambao wako ndani na wako nje ya mkoa. Dawati hili kazi yake ni kupunguza urasimu ule ambao ulikuwa unaonekana kwamba upo. Mwekezaji akija mpaka aje aanze kupata shughuli kufanya, inachukua muda mrefu sana, apite hapa apite hapa. Kwa dawati hili moja litamshughulikia huyo anayekuja kwa ajili ya kuwekeza, awe ni wa kutoka nje ama ndani, na nimeelekeza jambo lake lisizidi siku 5 za kazi, ili tuweze kuona kwamba huyu ana uwezo kusaidika ama hawezi kusaidika. Kwa hiyo atakuja, atajisajili wapi, watamwelekeza wao, atapata wapi kibali, atapimiwa wapi ardhi, atakwenda kupimiwa nini, atapata karatasi gani, leseni gani, ndani ya muda mfupi anakuwa tayari ameshapata. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji wa ndani na nje ya mkoa waje sasa. Manyara imefungua milango yote.
Tunashukuru sana leo kupata ujio wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara pamoja na kamati yake ya ulinzi ambao wametutembelea siku ya leo. Tunashukuru kwa sababu viongozi wa serikali wanapokuja wanatupa sisi motisha ya kufanya kazi kwa bidii na kuona kwamba mchango wetu unatambulika na serikali. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kama kawaida wamekuja wameona jinsi bidhaa zetu zinavyotengenezwa, ubora ulioko kwenye bidhaa zetu. Lakini la pili, tunaendelea kutanua wigo kwa sababu hii pia ni sehemu ya kuona kwamba serikali imetambua, basi na sisi tuzidi kujiongeza kwenda mbele. Kwa hilo ndio jambo kubwa sana kwetu. Kama ilivyo mpango mkakati wa kampuni wa miaka 5 ni kwamba tunategemea kuanza kufikia sasa nchi majirani, zile ambazo ziko ndani ya East Africa, Congo DRC, Zambia, Malawi, Rwanda, Burundi, Kenya, Southern Sudan na Uganda. Tunategemea bidhaa zetu zifike huko. Ina maana tunapozidi kutanua masoko, tunazidi kuongeza ajira kwa Watanzania, especially wale ambao wanakuja huku kwa ajili ya uzalishaji, kwa sababu unapotanua masoko lazima uzalishe bidhaa nyingi. Kwa hiyo tunategemea kuongeza ajira kadri muda unavyozidi kwenda, utaanza kuona namba ya idadi ya watu wanazidi kuja Babati wengi kwa sababu watapata ajira, lakini pili wataanza kutawanyika kwenda mikoani kwa ajili ya kulinki sasa depoti zetu na nchi jirani. Uanzishaji wa dawati la wafanyabiashara utasaidia kwa sababu watendaji wengi wa serikali ni waaminifu, lakini wapo watendaji wachache ambao wengi wamekuwa sio waaminifu na wamekuwa wakijaribu kukwamisha juhudi za wafanyabiashara, especially kwa biashara ambazo nyingi zinaanza zinakutana na changamoto nyingi kwa sababu ya watendaji wale ambao sio waaminifu. Kwa hiyo linapokuwepo dawati kama hili litasaidia kwa sehemu kubwa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara matatizo yao yanakuwa solved kwa muda, na kama hayako solved mtu anajua sasa utaratibu wa kwenda ni wapi. Zamani ilikuwa haijulikani. Ukipata changamoto unaweza kukuta una changamoto ya kibiashara unaenda polisi. Kumbe kungekuwa na sehemu kama hiyo ambayo ukienda unasikilizwa, basi inakuwa rahisi kupata ufumbuzi wa tatizo lako, especially lile la kibiashara.